Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza kabisa tafadhali subscribe na turn on notification. Anaitwa Rajabu Abdulkarim almaarufu kama Harmonize. Siku ya jana aliamua kuposti video ambayo Mbosso ameshiriki katika wimbo wa Dvoice ambao unafahamika kama Tunapendana. So Harmonize akaamua kuchukua kipande cha video na kuweza kuposti kupitia Insta story yake, huku akimpongeza Mbosso kutokana na uandishi mzuri ambao Mbosso ameweza kuonesha katika wimbo wa Dvoice ambao unafahamika kama Tunapendana. Harmonize alianza kuandika hivi: umetisha sana Mbosso, huu umeandika. Manake ame appreciate kwa kile ambacho amekifanya Mbosso, kwamba katika wimbo huu ambao alishirikishwa na Dvoice, basi Mbosso ameandika sana. Ukiangalia mashairi ya Mbosso kweli ni mashairi kweli kweli, lakini watu wengi sana wamekuwa wakihusisha kwamba Mbosso aliiba melody ya Ibra ambao wa Konde Gang pale, msanii kutoka Konde Gang, First Born wa Konde Gang pale, kwamba ameiba wimbo wa Ibra ambao Ibra alitoa mwaka 2022 na jina la wimbo lilikuwa linaitwa Sita Sitosema. So watu wengi wasema kwa sababu melody zinafanana sana katika wimbo wa Ibra pamoja na wimbo ambao Mbosso alishirikishwa na Dvoice ambao Tunapendana. Wengi walisema Mbosso inaonekana amechukua melody za Ibra, lakini Harmonize licha ya kwamba watu wengi wana maoni tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii, lakini Harmonize bado ame appreciate wimbo. Jambo ambalo watu wengi sana pia wameweza kushangazwa ni kile kionjo ambacho Harmonize anakitumia katika nyimbo zake Bombo Kra, na Mbosso pia amekitumia hicho kionjo ambacho Harmonize mara nyingi huwa anapenda kukitumia Bombo Kra, lakini na Mbosso ameamua kukitumia hicho katika wimbo wake ambao ameshirikishwa na msanii kutoka pale Usafini pia ambaye ni Dvoice, kitu ambacho mashabiki wengi wameweza kuoneshwa akufurahishwa sana na kitendo cha Harmonize kumposti Mbosso kupitia Insta story yake. Lakini pia Mbosso naye ameonyesha ku appreciate ambacho Harmonize ameweza kukifanya kupitia Insta story yake. Amekuja naye ameliposti kwenye Instagram yake, inaonekana sasa amependa kile ambacho brother Harmonize amekifanya kwa Mbosso. So tutegemee huenda siku ikaja collab kati ya Harmonize pamoja na Mbosso. Nadhani itakuwa ni bonge la collab ambalo halijawahi kutokea hapa katika kiwanda chetu cha mziki wa Bongo Flava. Mara nyingi sana wanasema ili uweze kufanya collab na Wasafi kuna kuwaga na vipengele vingi sana. That's why msanii mwingine kupata collab kwa msanii yote kutoka pale WCB inakuwa ni kipengele kinoma noma. Na pia uhasama uliopo kati ya Konde Gang pamoja na WCB, kutokea kwa collaboration kati ya wasanii hao inaweza kawa ni kipengele kweli kweli. Tukumbuke kwamba hata Ibra aliweza kuomba collaboration kutoka kwa Rayvanny, lakini Rayvanny alimvimbia. So kutokana na kuwepo kwa bifu kati ya hizi lebo, inakuwa ni ugumu sana kwa msanii wa lebo moja kuweza kufanya kazi na msanii wa lebo nyingine, kwa sababu Harmonize na Diamond Platnumz hawana mawasiliano mazuri. Ndio maana inakuwa ni ugumu sana hata kwa wasanii ambao wamesainiwa chini ya lebo ya WCB kuweza kufanya kazi na lebo ya Harmonize Konde Gang. Ndio maana Harmonize kuweza kumposti Mbosso imeonyesha kwamba Harmonize amekomaa this now, ameshakomaa kifikra. Ndio maana anakuwa na ujasiri na uthubutu wa kuweza kumposti Mbosso. Na Mbosso ni mmoja wa wasanii ambao kwa kibongo bongo wanatazamiwa sana, ambao walikuwa chini ya lebo ya Yamoto Band, na ndipo WCB wakaamua kumchukua Mbosso, na matunda ya Mbosso pale WCB ni makubwa sana. Na Mbosso ameshiriki katika uandishi wa nyimbo nyingi za wasanii wa pale WCB. Ameandika nyimbo nyingi sana za Zuchu. Pia Mbosso ameandika pia nyimbo nyingi za Diamond Platnumz. That's why Mbosso anakuwa na heshima kubwa sana pale WCB na matunda yake yanaonekana kinoma noma. Lakini Harmonize ni msanii ambaye anawakilisha game letu la Bongo Flava kimataifa na anazidi kupepea kinoma noma. That's why unaona juzi tu ameweza kufanya collaboration na msanii kutoka pale Jamaica na amepita kinoma noma. Harmonize amepita, Kiingereza cha Harmonize ni kizuri kinoma noma kwa sababu.
As you know, Harmonize alishakuwaga na mahusiano na mzungu ambaye alikuwa anaitwa Sara. Ndio maana Harmonize kwenye masuala ya lugha anayapatia kinoma noma, kwa sababu alishaishi na mtu ambaye ni wa taifa lingine ambaye muda wote anazungumza Kiingereza. Ndio maana Harmonize anaweza kuzungumza Kiingereza fluent ukitofautisha na wasanii wengine wa hapa kiwanda chetu, katika kiwanda chetu cha muziki wa Bongo Flava. Lakini licha ya kuweza kuzungumza, lakini kwenye masuala ya uandishi kidogo Harmonize kama nafuatiliaga sana pale Insta stories zake akiwa anaandika, basi utagundua kwamba Harmonize anaweza kuongea, kwenye kuandika Kiingereza bado hajui. That's why, lakini licha kujua kumsababisha Harmonize aweze kutoa nyimbo nyingi kali kama vile Single Again, iliweza kufanya vizuri sana kutokana na kutumia lugha ya Kiingereza, lakini melody hata Kiingereza kilichotumika mle ni Kiingereza ambacho kidogo kimenyoka, kimeenda shule kidogo. Ndio maana hata nje pia iliweza kuhiti Nigeria na nje ya mipaka ya Afrika. So tutegemee kuona makubwa kati ya Harmonize pamoja na Mbosso, kwa sababu huu ni mwanzo mzuri sana msanii kutoka lebo ya WCB kuweza kupostiwa na lebo nyingine, manake uhasama uliopo kati ya WCB pamoja na Konde Gang mpaka kulifanya wakaweza kupelekana hata mahakamani kabisa. Kulikuwepo na bifu zito kati ya Harmonize pamoja Diamond Platnumz, Harmonize pamoja na Rayvanny wakati yupo bado yupo WCB. Kulikuwa na bifu zito sana, that's why ilikuwa ni vigumu sana hata kuona mtu mmoja na posti msanii wa upande mwingine. Ilikuwa na bifu zito sana, manake Diamond alivyokuwa na Harmonize alivyokuwa anajitoa pale WCB alikuwa bado hajapewa termination contract, na ndipo aliweza kutumia nguvu nyingi sana kuweza kupata termination contract ambayo ilimsababisha yeye aweze kufanya kazi tofauti tofauti. Bila kupata termination contract, basi msanii unakuwa hauna uhuru wowote kwa sababu hujaachishwa rasmi na lebo, na endapo ukifanya kazi yote ile record label inaweza kukushtaki au kukufungia kazi zako, kwa sababu bado itakuwa ina hatimiliki zote kwa wewe, bado ni msanii wa lebo husika. Na Harmonize alitupromise kwamba mwaka huu hauwezi kuisha atatuachia album moja. Sasa sijajua kama ana mpango tena kuachia album, manake amekuwa kimya kweli kweli, lakini tukae kwa kusubiri kwamba Harmonize anytime anaweza akaachia album, kwa sababu huwa atabirikagi ujamaa. Mwaka jana aliweza kuachia album pia, na sasa hivi Harmonize anaongoza kati ya wasanii hapa nchini Tanzania kwa kuachia albums nyingi sana kwa upande wa kiume. Yeye ana albums 5. Hakuna msanii yote wa kiume ambaye ana albums 5 tangu game letu la Bongo Flava lilivyoanza. Ndo Harmonize peke yake anaongoza kwa kuwa na albums nyingi. Lakini kwa upande wa kike tunamuona kule Commando Jida na albums nyingi sana. Hakuna msanii yote Tanzania hapa ambaye anamfikia kuwa na albums nyingi kama Commando Jide. Ana albums nyingi. DJ D ana albums nyingi sana. Ana nyimbo zaidi ya 1000 mpaka sasa. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuingia katika channel yetu. Na mimi ni Diwa KOA TV, tukutane next time. Ciao.